Hello, habari, this is Kalisha's Chobis. Here we are, Chobis Unatizama Maks Media.
Twins.
Usisahau kusubscribe kwa ajili ya habari nyingi zaidi. Hopefully umeenjoy interview yetu. Sisi ni Chobis Twins.
Thank you.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Tumesikia wamerudiana. Wamerudiana.
Wamerudiana.
Kuna baadhi ya watu wanasema arudi tu kwa sababu uchumi wake ni mdogo.
Arudi, uchumi wake ni mdogo. Kajala uchumi wake ni mdogo.
Kajala uchumi wake.
Hapana.
Wanazingua.
Wanakosea.
Kwa mujibu wa machawa, wanasema bwana arudi tu, uchumi wake ni mdogo. Lakini kuna mwingine anamuombea sana, bwana tunashukuru sana kwa kurudi.
Hivi unajua Kajala kabla hajadate na Harmonize alikuwa na date na tajiri wa Biko.
Tajiri wa Biko.
Sasa wanasemaje uchumi mayumba? Na yeye ndo alimwacha tajiri. Hizo nakupa chini ya kapeti sasa.
Chini ya kapi.
Alikuwa na date na tajiri wa Biko. Na mimi mwenyewe nishapataga tenda kwa kupitia mgongo wa Kajala.
Wa Biko.
Biko nishapataga kazi pale nikafanya promotion Biko kupitia mgongo wa Kajala. Na kazi hiyo nilifanya na Kajala.
Mchongo kati.
Na mchongo katiki.
Ukaishi mjini.
Si tulifanya kazi na shemeji. Shida iko wapi?
Mawe yakamwagika.
Kuna shida gani? Mawe yakamwagika.
Ikawaje sasa?
Si ndio baada ya pale Kajala akampigia chini akawa na Makonde.
Kana mako.
Kajala hajaachwa, yeye kaacha. Yaani Kajala anajua kuwaacha tu. P-Funk analia mpaka kesho.
Kumbe
Kwa nini wewe ulijua hilo kama P-Funk analia mpaka kesho?
wanasema P-Funk hizi Mnyamwezi tu hanaga shida.
Nyamwezi nani asiyelia kwenye mapenzi? Samsoni kateseka. Wewe P-Funk nani wewe? Samsoni kateseka. Wewe P-Funk nani?
Katoa hadi siri
Wewe hakuna mtu analia kama P-Funk. P-Funk analia wote. Quick Rocka analia mpaka kesho. Sasa alikuwa na date na Kajala. Achana Quick Rocka. Msami.
za ndani.
Nakupa chini ya kapeti. Analia mpaka kesho. Kajala haachwi, anaacha.
Kajala haachwi, anaacha.
Anaacha. Wewe unaanzaje kumwacha Kajala? Wewe ndo unamiliki Kajala sasa unaanzaje kumwacha? Ndio nakuuliza wewe. Unamiliki mtoto kama Kajala, unaanzaje kumwacha?
Kwa hiyo Kajala anaacha baada ya kutokea nini?
Ukishindwa
Mambo yetu
vigezo na masharti
ambavyo anavitaka yeye.
Sasa kama Makonde anatoa surprise ya crown, kwa nini tusikuache? Tunapiga misumari tu bana, shemeji afai, anatoa crown, crown. Yaani Kajala unampa crown. Saizi ndo anahangaika na range, hatutaki. Hatutaki. Rolls Royce kama ipo leta.
Alete
Kama kuna Rolls Royce leta hapo tutakusamehe.
shemeji.
Sisi si shemeji.
Kwa hiyo tunazijua kabisa.
Ogopa mashemeji. Sisi tunajua kupiga misumari kweli kweli.
Kwa hiyo ile Range Rover ya Harmonize haijapotea.
Hatutaki. Hatutaki.
Nataka nini sasa?
Rolls Royce.
Kama ya Mondi
Tunataka tu tunapigia naoni na Mondi.
mjini hapa.
Hapa mjini. Watu tunataka Mondi akipiga Rolls Royce na honi ya peke yake.
Kwa wale waliosema wale wa pembeni pembeni bwana tayari kasharudiana kwa
Anaumwa. Anaumwa. Sisi tushamwambia, tushampa masharti, tunataka Rolls Royce. Weka pale Rolls Royce. Kama ukishindwa basi kidogo Cadillac basi hata hizi zile gari mbili alizonunuaga Mondi, watu wakampigia kelele Cadillac zile milioni 600 tu. Tunataka zile hizi.
Makonde ataweza
Hawezi yeye mwenyewe Cadillac ana sasa atanunua, atamnunulia mwanamke. Si ndio maana alinunulia Crown. Sisi mashemeji tukakaa tukamwambia a umetoka kwa Biko, Biko amekununulia V8 manini, marenji, afu unarudi tena wewe anakupa Crown.
ajipange upya.
Yeah. Piga chini bwana. Alafu una tajiri mmoja hivi wa Dubai na mafuta yake. Wewe ukumuona Kajala na Paula walienda Uarabuni. Walienda kula bata, wakawa wako jangwani.
Mbona anakula bata? Watu walisema kuna ufadhili kutoka WCB.
So fadhili, kuna Mwarabu kutoka nchi za Kiarabu huko kwenye mafuta, kwenye hela za mafuta huko.
Huyu Kajala tunamuona wapi? Mbona hatumuelewi?
Huyo sasa mimi nakupa sasa shemeji, mimi kaka sasa nakupa. Huyo Huyo alipanda dau. Yaani kumuona tu Kajala, sio kuhitaji mahusiano, kumuona tu Kajala. Alihitaji kumuona tu, apige story.
Ndio tukafikia. Kweli mashemeji bwana noma.
Sisi tunataka tu, wewe unamwozesha dadako, wewe unataka dadako aende sehemu yenye njaa, siku mambo yako akikwama ushindwe hata kuna nini kupiga simu kwa shemeji. Mambo ya kwama upige simu kwa shemeji. Kama vile alipokuwepo pale kwa tajiri wa Biko. Mimi nilipata kakazi kabiko, nikapata tu hela vizuri, mambo yanaenda. Sasa kwa hamu ndo kwanza ukipiga simu subiri nyingi. Sisi tunataka matatizo hayo. Yaani ulie umpigie Makonde aanze kusubirisha subirisha subiri. Pimbi subiri subiri. Hatutaki hizo. Bana Kajala, sisi ndo kaka tunapiga misumari. Hapa bana sisi hatunufaiki. Kwanza wewe mwenyewe na uzuri wako crown. Crown. Kajala wewe mwenyewe crown unanunua.
Akupe Makonde.
Crown. Mashemeji makaka tukapiga misumari.
Akaingia kwenye lenji.
Lenji hatutaki. Tunataka Rolls Royce, kama una leta Cadillac hizi.
Na lenji mkago.
Tumegoma, hatutaki. Oma tumeichukua ile. Hatutaki kuchukua.
Tumeona baada ya kutangaza tangaza tu anatoa lenji, mambo ya kwa mengi, lakini hatujamuona kama ameshachukua.
Hatuwezi kuchukua sisi kama kaka tumegoma. Tumebeba na gari gani hiyo? Range. Wewe kati wewe mwenyewe Kajala na Range. Sasa afu achukue Range. Yaani wewe una girlfriend wako. Umemkuta ana EST. Wewe naye unamnunulia EST. Ukikuta girlfriend wako ana EST kidogo kidogo basi mnunulie basi hata
Cloud. Napanda panda kale. Kwa hiyo Makonde pale amecheza biko.
Update basi hata Alia. Yaani umemkuta mpenzi wako ana EST, nunua basi hata Alia basi. Sisi tuna Range, tuna V8 imepaki. Unakuja unatuletea Crown kweli? Kwani wewe hujui kama Kajala na V8?
Unajua
Hujui kama ana Range?
labda kuna
Alafu unatuletea Crown. Saizi sisi wenyewe tuna V8, tuna Range, unatuletea Range. Tumwambia dada yetu anataka kutumia Cadillac. Kwanza anataka kutumia Rolls Royce. Umeshindwa Rolls Royce, basi at least Cadillac. Cadillac unajua gari ya kifahari, ukikaa unajihisi kama uko peponi vile.
si Kajala na stahili kwa hiyo.
Kwa nini asistahili? Kwa nini asistahili? Wewe mwenyewe unastahili. Hujafikia tu. Lakini ukifikia utastahili na utatamani na utanunua.
Sasa Makonde pale itakuwaje?
Sio ajiplasi tu. Unajua itakuwaje? Kuna mambo ya huruma siku hizi. Siku hizi hakuna huruma. Mwaga hela upate mtoto mzuri.
Pinyana lialia.
Hakuna kulia, sisi tunataka kulia. Sisi makaka tunataka tuishi vizuri. Wewe shemeji ukija sisi tuishi vizuri, si makaka. So wewe unamwozesha dadako, shemeji yako anakuja analialia. Waswahili huwa tuna tabia ya kunani kwenye ndoa pale. Kwenye ndoa huwa tuna tabia ya makaka tunakinga pale shemeji asipite mpaka aache bukubuku bukuteni. Ukishaona unazuia pale shemeji asiingie kumuona mke wake, ukataka bukuteni, shemeji akachenji chenji jelo jelo, piga X kubwa. Piga X kubwa. Sisi hayo matatizo hatutaki. Ndio maana tumezuia. Range yako wewe ubaki nayo. Sisi bana hapa dada yetu anataka kutumia Rolls Royce, hakuna basi Cadillac mbili, umeshindwa basi Cadillac moja.
Hakuna huruma, Makonde analia.
Tena new model, hatutaki Cadillac zile nani old fashion. Hizi new model hizi ndio tunazotaka. Umeshindwa mbili Cadillac, basi tulete Cadillac moja.
Takupa.
Tunakupa dada yetu. Sasa najua sisi kaka zake tukilialia hizi crown hizi.
Kutembelea tu.
Unataka kwenda South kwa Madiba tu hapo.
Si unanyanyua simu tu. Shemeji bana, nataka niende kwa Madiba nini weekend nini, sielewi. Nina stress fulani nataka. Tena sipigi kwa shemeji, napiga kwa dadangu Kajala tu. Bana dada, nataka niende Saudi nitulize akili pale kwa Madiba. Sielewi, na stress kibao. Nimefanya project yangu. Azam ameshindwa kuchukua, DSTV ameshindwa kuchukua, tunafanyaje? Nina stress, nataka nikalibata tu kwanza. Ah, okay. Akaunti yako ile ile. Okay, ka kidogo. Siku hizi kuna sim benki bwana. Kimessage hela kiingia na huku message inaingia twi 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 twi.
Hebu mashabiki ambao wanakutizama, tumzungumzie kwanza Kajala anastahili kupewa hizo Cadillac ambazo nataka wewe shemeji wa Kajala. Hebu tuambie kwanza.
Sasa wewe ukiangalia kwa uzuri alionao Kajala, urembo tu aliokuwa nao Kajala, namna tu yeye mwenyewe alivyojiweka expensive, kwa nini asistahili? Anastahili. Sio Kajala tu, hata mimi, hata wewe unastahili. Kila mtu anastahili.
Makonde akaanza kufanya mazoezi kabisa, yani hadharani kwamba anataka sasa kwa juhudi,
Hawezi yule wewe, mahusiano yanaanza mwanzo. Mtu ana V8 unamuunga crown. Mtu baadaye anakuja ananunua range, wewe tena unampa range. Yaani una baskeli, mtu anakuja anakuambia basi baskeli nyingine hii hapa.
baada ya kumnunulia pikipiki
Hey. Tena anakununulia baskeli kampuni nyingine zile za kishamba kishamba, so Phoenix. Unajua baskeli zile Phoenix. Ukinunua Phoenix ndio unaonekana mjanja.
unasumbua.
Sasa unanunua kampuni za Kiswahili, unanunua Phoenix afu mtu anakuja anakuletea baskeli nyingine kampuni ya Kiswahili baada ya kukuletea Phoenix. Hela hana yule.
Kwa hiyo tunaenda Uarabuni au tunaenda wapi kubiko?
Middle side kati kwa kati, za biko tunachukua, za mafuta tunachukua.
Na shemeji.
Tuna ubaya. Sisi makaka huwa hatukagi mambo mengi. Ukiwa na changamoto zako upige simu mambo yaishi.
Kaka watu noma.
Ndio faida ya kuozesha. Baba anapoozesha anategemea siku mambo yaendi vizuri, anapiga simu kwa binti yake. Binti anamchokonoa mume wake, bana mambo hayaendi nyumbani kule, hakuna unga, kilo unasikia kilo 50 ya mchele, kilo ngapi ya mchele, kilo ngapi sijui ya nani ya sukari, mambo yanaenda. So unamuozesha dada yako sehemu ambayo hata ukipiga sabuni ya kuogea umekosa, uwezi kupata sabuni ya kuogea, unamuozesha for what for?
Sasa kaka mtu mnataka Makonde afilisike. Si umeona kwamba sasa hivi Makonde yani ile lebo yake ile kuna msanii ambaye haonekani pale.
Ukitaka kizuri lazima uzurike. Wewe unamtaka mtoto mzuri afu mfuko wako unataka ubane bane. Nani asikiki kwanza unamsemea wewe?
Sasa kaka mtu alikosa nini huyu Makonde hadi sasa hivi anapata wakati mgumu sana kurudia?
Kwanza waongo huyo Angela mwenyewe unayemzungumzia asikiki. Alitangaza bikra, Angela bikra. Nyonyo limelala kama nani kanda mbili, unasema eti bikra.
Kwa hiyo ndio malipo hapa.
Namna kitu.
Okay, tunafanyaje sasa Harmonize afanye nini ili Angela arudi kwenye game?
Shida ni moja tu. Always kila siku nasema amebaka majukumu. Yaani ni sawasawa na wewe kipato chako kinakutosha kulisha watoto wawili, watatu. Unaenda kuzalisha zalisha ovyo mtaani, una watoto 15 unaletewa. Umebaka majukumu. Kuwalisha watoto 15 uwezi. Kipato chako kinakuruhusu kulisha watoto watatu. Kwa hamu alistahili kubaki na Ibra, akomae na Ibra, au hata Ibra atulie kwanza. Akomae aoteshe mizizi ya kutosha, awe na pato kubwa la kutunia na misuli na WCB, baadaye naye asaini wasanii. Sasa saini wasanii wengi kwa fujo, end of the day huyu unataka umpeleke mjini. Ukizunguka huyu ana mwaka mzima hujampeleka, unarudi huku unapeleka huyu. Mwisho wa siku wote wanajikuta wanastaki.
Kama ilivyotokea.
Wanastaki. Wamwangalie huyu Ibra katoa wimbo wa Rara. Yaani utafikiri kama hajatoa wimbo. Yaani kama hajatoa wimbo yani.
Ngoma yake ile masaa sekunde kadhaa tu ikafika milioni.
Si ule si udukuzi. Ule udukuzi.
Watu wanasema Harmonize anamuogopa Diamond Platnumz.
Lazima umuogope. Lazima umuogope mtu aliyekuzidi. Unachaje za kumuogopa? Lazima umuogope. Wewe lazima uiogope Wasafi. Max Media huwezi kukompea na Wasafi Media. Kwa lazima uwe unamhofia Wasafi Media. Na wewe kuna watu wengi umewapiga bao kama Max Media wanakuhofia. Jamani, Max Media anakimbia na upepo. Tu hivyo ilivyo maisha yalivyo. Mimi namuhofia huyu aliko juu yangu, lakini ninavyomuhofia huyu kuna wengine wako chini wananihofia mimi.
Afanye nini ili Angela au lebo yake irudi kabisa kama mwanzo, ianze kusikika kama anavyosikika Diamond Platnumz?
Hana pesa nyingi sana kuinvest kwa wasanii wake. Kama anaweza akakaribisha investors. Kama sio kukaribisha investors, apunguze wasanii. Abaki na msanii mmoja akimshikilia. Amon ni msanii mzuri sana. Mmoja wa wasanii ambao talent zao kubwa sana. Mimi naamini akibaki na Angela, akibaki na Kili labda, au akibaki na Ibra, amsukume msanii mmoja. Wanafika. Msanii mmoja anafika. Lakini hivi ajivisha wasanii wengi, mtihani.
Nataka mkomo.
Mtihani, mtihani mzito sana. Hawezi.
Okay, neno moja kwa mashabiki wa Pimbi pamoja na mashabiki wa mziki wa Bongo Flava.
Mi kwanza niwashukuru sana mashabiki zangu, lakini pia nishukuru media zote kwa sababu bila nyinyi mashabiki hata hawa Max Media asingeweza kuja kunioji. Kwa sababu wangekuja kunioji afu wakiweka kwenye akaunti zao wanapata views wadogo. Wakipata views wadogo hawezi kuja. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana mashabiki zangu wanaoendelea kunisupport, wanaoendelea kudondosha komenti zao, nafuatilia sana mnavyonikosoa, Pimbi hapo umeteleza, Pimbi hapo umebugi, Pimbi hapo umepatia. Bana we jamaa bonge la mtu, kijamaa kifupi lakini akili zake ndefu. I love you so much. Thank you so much for your support. That's what I can say.